Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, tupo na Best Naso na tunatamani kupiga story kwa sababu tunafahamu anafanya muziki na ni msanii ambaye amefanya makubwa pia kwenye industry ya muziki. So kuna vitu vingi ambavyo nafikiri wewe pia unatamani kuvifahamu kutoka kwake, na nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. Best Naso, kwanza hongera kwanza kwa albamu yako yenye nyimbo 32.
Asante bro, asante sana.
Sawa, watu walizungumza bana kwenye mitandao huko akasema, "Ah, huyu jamaa vipi amefikiria nini kutoa albamu ina nyimbo 32? Nini hasa uliwaza?"
Unajua mara nyingi Naso hafanani kwanza na watu wengine, alafu mimi natamani kuwa tu wa hivyo. Unajua nimejifunza kwamba siku zote bidhaa yako inaweza kuwa bora zaidi kisoko, haijalishi itakuwa ni nini, kuliko bidhaa za kukopi. Yaani ukiwa na chako, kama ukaamua kukisupport, kikaamua kufanya vizuri, basi kinafanya vizuri moja kwa moja. Ni tofauti na kukopi kopi. Ndio maana unakuta mimi vitu vyangu vinakuwa tofauti sana. Ukiangalia hata muziki wangu wanasema uko tofauti, ni kweli uko tofauti, lakini hata ninavyofanya natamani viwe tofauti na watu wengine. Nahisi inaweza ikawa ni bora na inaweza kunifanya kutengeneza kizazi kingine baadaye ambacho kinaweza kufuata hii style yangu. Nimeona watu wanatoa album, lakini kutoa album watu wengi 10, 12, 14, 16, nimeona kama ni kitu kizuri, lakini kuna haja ya kuwa tofauti. Ndio maana nikaamua kufanya ya nyimbo 32. Lakini hata hivyo si hivyo tu, bado nina mpango wa kuja kufanya album ya nyimbo 100 kama na 10 inayofuata.
Nyimbo 100.
Yes. Kwa sababu tu ya kuwa tofauti. Mimi natengeneza mziki sio lazima tu usikilizwe leo. Mimi naamini kuna siku nitakuwa sipo. Na ukishajua kuna siku mtu utakuwa hupo, basi lazima utengeneze njia ambayo kuna watu watakuja waisome huku, wajifunze vitu, wafanye nini. Kwa hiyo nataka kufanya hivyo ili tu niwe tofauti. Sina kama EP watu wengi wamecomplain hakuna EP ya nyimbo 12. Ni kweli haipo, lakini mimi nataka kufanya iwepo kwa sababu aliyotengeneza kwamba mwisho wa EP uwe huu ni nani? Si ni mtu kama mimi. Yeah, kwa hiyo na mimi leo nataka kutengeneza iwe hivi ili siku nyingine wakifanya waseme si mbaya, kwa sababu mbona Best Naso ashai kufanya EP ya nyimbo kadhaa. Kwa kiwe tu ni kitu cha kawaida, kwa sababu lengo ni kufikisha burudani kwa watu. Yeah, kwa hiyo mimi naona sawa.
Mapokezi vipi? Mapokezi ya albamu yako yalikuwaje?
Mapokezi mazuri, tena mazuri sana ya album, lakini pia hata EP. Kwa mfano album nimetoa nyuma kidogo, EP nimetoa juzi tu, ina kama ndio inakimbilia mwezi sasa, inaitwa Shujaa. Ni pia ambayo ina collab nyingi, watu waliniomba collab kwenye album, nilikuwa siko nazo nyingi. Hii EP karibia yote nyimbo 10 nzima zote ni collab. Kama nyimbo mbili tu ndio kidogo nimekuwa peke yangu. Kwa hiyo nimeonyesha watu kwamba inawezekana na tunaweza kufanya, na pia nawashukuru sana mabrother ambao wamejitolea kunisupport kwenye EP, mtu kama Dully Sykes namshukuru sana, mtu kama Tundaman namshukuru sana, ni mabrother zangu kabisa hao. Kuna mtu kama Saida Karoli, ni wakati mimi namsikia yule ni mama, kwa sababu nimemsikia Saida anaiti mimi ni katoto sana, unajua ile chambo kama Kalanga alikuwa mdogo sana. Kwa hiyo ni mama amejitoa amefanya, namshukuru pia. Lakini nashukuru mabrother wengine kama kina Kala Jeremiah, wakina Country Boy, kuna mdogo wetu kama Young Killer naye amefanya. Kwa hiyo nashukuru wote ambao wamenipa shavu, lakini pia kuna watu wengine ambao naweza pengine nikaa nimewasahau kwa sababu ni wengi unajua. Lakini nawashukuru wote ambao wamejitolea kunisupport kwenye EP yangu. Na nashukuru inafanya vizuri, inafanya vizuri Boomplay inafanya vizuri sana, lakini hata YouTube pia inafanya vizuri sana. Ukiangalia kuna mtu kama Stamina pia amejitoa ile bro kunisupport, Mungu ambariki sana. Ngoma pia inafanya vizuri, tuko trending nafikiri kule tunafanya vizuri. Kwa hiyo inaenda poa.
Na Best Naso amekuwa akiamini sana kwenye digital platform. Hatumsikii kwenye maredio akifanya promotion kwenye ma TV. Amekuwa ni mtu ambaye anaweza akaachia kazi tu akaiposti kwenye platform yake ya YouTube alafu akaiacha iende.
Hapana, mimi na support hata kwenye radio. Na support, nawapa ndugu zangu na nashukuru, mimi nashukuru. Mimi naona wananisupport kwa sababu unajua mpaka tu wimbo kufika Kufika kwa watu na nini na nini, siamini tu katika YouTube. Pia kuna watu ambao siwafikishi kabisa nyimbo, lakini wanacheza kwa mapenzi yao. Nawashukuru sana, siwezi kusema ni wangapi, lakini nawashukuru, wako wengi sana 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 sana. Kuna media kibao ambazo si kweli, wakati mwingine nakuwa ni labda nimeachia ngoma alafu niko zangu maporini kwangu tuko na harakati nyingine na nini. Unakuta unapigiwa simu mtu bana, tumeona ngoma yako imechezwa, ngoma yako imechezwa Wasafi, ngoma yako imechezwa sijui Clouds TV, ngoma yako imechezwa ETV bana, tunaona. Kwa unajiuliza unasema ah, labda nilikuwa busy sijui hapa ndugu zangu, lakini wamecheza, wamenisupport. Kwa hiyo mimi nashukuru tu kila ambaye ananisupport. Najua mimi mwanadamu sina ukamilifu wa kila kitu. Pengine kasoro yangu ni hiyo ya kufikisha pia nyimbo kwa, unaweza ukawalaumu ukasema media hawasupport nyimbo za Naso, lakini wakati mwingine Naso mwenyewe naye hajapeleka, unajua. Kwa hiyo tusiwalaumu kwa kweli, kwa sababu nikipelekaga huwa wananisupport. Na pia wakati mwingine kama ambavyo nakwambia huwa sipeleki na zinasupportiwa. Kwa hiyo wananisupport na huwa nina promote. Nashukuru kwa kweli ngoma zinakwenda.
Wasanii saizi nafikiri wewe pia unaona kitu ambacho kinaendelea. Ili mtu atoe kazi yake lazima kuna kitu anakitengeneza, masuala ya trending stories, kikis na vitu kama hivyo. Best Naso, wewe umeamua kuwa tofauti kwenye kila engo, yani kwamba hautaki kufanya kitu ili watu wakuzungumzie.
Ni njia tu nzuri kwa sababu biashara ni plan. Mimi mtu akifanya kiki mimi na support kwa sababu hiyo ni biashara, na unajua mtu hawezi kufanya kitu bila kufikiria kwanza anaanza na kipi ili kitu chake kwenda. Kila mtu anataka kitu chake kiende. So akili yako ikikutuma kwamba nikifanya 1 2 3 kitaenda, ni vyema ukafanya. Hutaki kuwa muoga. Kwa hiyo wanaofanya hivyo wako vizuri. Mimi si kama labda napenda pia kutofanya hivyo. Kuna wakati nitafanya tu ikitakiwa nifanye. Ingawa kwa sasa sifanyi. Mfano juzi nimeachia mimi video ya wimbo unaitwa Bahati. Huko kwenye EP yangu. Ni bonge la video na mimi binafsi nasema ni wimbo mzuri kwa sababu naupenda sana. Na nafikiri niliuandika katika kiwango kikubwa kwa sababu ukisikiliza ule wimbo, kwanza kabisa kama ni mtu, kama ni kijana, yani kuna kitu lazima upate kwenye moyo wako. Ni wimbo, nafikiri ni wimbo ambao kila mtu atatamani kwenye either iwe harusi au sherehe yoyote uwepo, kwa sababu ni wimbo mzuri. Sijaufanyia intention lakini unakwenda. Ni kitu kibaya wakati mwingine, lakini ukiwa na plan pia ni kizuri, kwa sababu mimi mpaka kuachia hivyo pia na plani zangu. Yeah, na umefika wimbo na napata taarifa, napata simu. Yes.
Mara ya mwisho kwangu mimi naona Best Naso amemtumia video vixen au video queen ambaye ni mtu ambaye ana jina, ni zamani sana, alikuwa ni Aunty Ezekiel huko. Ni kwamba Best Naso hajihusishi sana na watu ambao wana trend, au inakuwa ngumu kwako kuwapata?
Hapana, mimi hakuna msanii nikitaka kufanya naye kazi ikawa ngumu kumpata, kwa sababu mimi naongea na watu na karibia tu wote ni ndugu zangu. Sasa mfano Aunty Ezekiel nimefanya naye nikiwa siitwi Best Naso. Sasa leo naitwa Best Naso. Nashindwaje kumpata mwingine? Kitu ambacho hakiwezekani. Yani acha tu Auntie, nilifanya na Kaptulado kipindi kile, Mamwada, nilifanya na Batuli. Ni watu ambao walikuwa wako juu sana. Umeona? Na nilikuwa siwafahamu, ila nilikwenda nikawaomba, ni wanadamu wakakubali kunisupport. Sasa kipindi hicho siitwi Naso. Leo naitwa Best Naso. Tashindwaje kuwapata? Mimi ninafanya na ninahisi, nikihisi tu kuna mtu anahitaji akae hapa kwenye kitu changu, nitamtafuta tu nikamuombe nini hivyo. Yeah, yani maisha haya bana, maisha ni watu. Yeah. Watu ndo sisi.
Kuna caption moja nilikutana nayo huko, nikasema ili swali pia nitabidi nimuulize Best Naso nikutana naye, na nashukuru pia nimekutana na wewe, kwamba Best Naso anaogopa kuweka makazi Dar es Salaam kwa sababu labda ya mambo ya kishirikina, kwamba kuna wasanii ambao wanamuogopa kazi zake ambavyo wanazifanya kwa sababu kuna trending ambayo ni trend kwamba Best Naso anajaza viwanja huko vijijini, anapita sana na upepo. So ni kama anaogopa kuingia kuweka kambi Dar es Salaam ambapo wasanii wengi wameweka kambi yao hapo.
Sawa, kwanza naomba niwaambie kitu kimoja. Mimi sio limbukeni wa Dar es Salaam. Cha kwanza watu wanatakiwa wajue hiyo. Mimi nimeanza kukaa Dar es Salaam kabla hata kuitwa Best Naso. Nimeanza kuishi Dar es Salaam. Mimi nikwambie ukweli, nimepitishwa na haso.
Mimi nilikuwa saidi ya fundi maskini kwenye kampuni fulani ambayo nimeshaisahau, ambayo ilijenga kuna sehemu fulani, kuna mtaa ule ambao anaishi Master J pale Masaki. Zile nyumba zote za ule upande wa mtaa wa pili zote mimi nimejenga zile. Maanake hapo nazungumza hivyo, huo ni mwaka 2003 kama na tatu hivi kwa Dar es Salaam. Nilikuwa tena kipindi hicho sasa, unajua natembea mguu. Nilikuwa naishi Ubungo Riverside. Natembea mguu pale, navuka Riverside ile, nakuja nachinjia Shekilango hapa. Chinjia Shekilango natembea, muona mwanangu, naenda natokea Moscow pale na kata, naingia Msasani, napandisha Kilimanyege, naingia zangu Masaki pale. Muona mwanangu? Kwa hiyo nimekaa muda mrefu. Kuna watu tu wanahisi kama mimi labda ni mgeni wa Dar es Salaam au Dar es Salaam naijua leo au nilivyokuwa naso. Nimekaa muda mrefu sana, napajua vizuri, sipaogopi. Mimi nimefanya kazi Keko, ninavyokuambia Keko Magurumbasi pale. Kipindi hicho nilivyoacha tu huko, nikawa kipindi hicho nasajili nini, tunatengeneza vocha. Mimi nimepiga dabi za vocha kipindi kile, vocha za vikaratasi vyeupe, zile za bukubuku 500. Tulikuwa pasi, tulikuwa maagent. Nimekaa kwa muda mrefu sana. Nilikuwa naishi Keko Machungwa, nafanya kazi Keko Magurumbasi. Umeona? Nimekaa kwa muda mrefu sana. Kwa Dar es Salaam naifahamu vizuri vizuri sana. Lakini kuacha tu hivyo, nimewahi kuwa garage tena. Nimefanya garage pale ukifika Sinza Kijiweni pale njia panda, kuna sheli hapa. Alafu baada ya ile sheli kuna kigareji kiko hapa, alafu kuna kanisa lile, kanisa kubwa lile lenye bati za blue. Kwa hiyo nimefanya kazi pale mimi muda mrefu, nimekaa kwa Dar es Salaam naijua vizuri. Yaani ukiona sijui nini natoka narudi na nini, watu wanahisi kama sijui au naiogopa, lakini mimi siogopi na naishi Dar es Salaam hadi sasa ninavyokuambia. Mimi naishi Tabata Mawenzi.
Ndio maskani.
Yes. Lakini mimi ni mtu tu wa mishemishe. Yaani ndio maisha yangu hivyo. Kwa hiyo Dar es Salaam naifahamu, lakini Dar es Salaam sina ulimbukeni nayo, najua shida zake, najua tabu zake. Da, hapa nataka ukae ukiwa uko vizuri, unajua. Mimi nahisi bado sijua vizuri. Mimi nina njaa ya maisha, naogopa maisha. Kwa hiyo najaribu kupigana pigana ili kesho na kesho kutwa hata nikisema nakaa Dar es Salaam sasa, unajua unakaa hata kama unakuwa na ma stress, lakini ni mambo mengine, ma stress ya kuongeza vitu vingine ya, lakini sio ma stress ya kuwaza nitakula nini kesho, nitafanyaje. Hivyo ndio kitu tu ambacho nakiogopa kwenye maisha yangu.
Kuna kingine.
Basi hamna kingine. Lakini Dar es Salaam hamna kitu kingine naogopa zaidi ya hicho, hakipo ya.
Na mashabiki wangu pia na mimi kwenye platform ambazo tunaposti kazi zetu. Niliwahi kuuliza swali moja na comment zikawa nyingi sana. Na hii ni kwa sababu nilikuwa na target ya kuja kumtafuta Best Naso kwa sababu ya kazi ambazo anazifanya. Best Naso hashindani na msanii yoyote. Ni kwamba yeye anataka kutengeneza empire yake ya kazi ambazo anazifanya.
Yes, mimi sishindani. Na nafikiri hata nikisema nitashindana, sijui nitashindana na nani, kwa sababu mimi nina njia tofauti. Yaani hiyo tu, unaelewa? Mimi nina njia tofauti. Yaani mimi kama ni kushindana basi nishindane na maisha yangu. Lakini kushindana na msanii, sijui msanii gani. Sina msanii wa kushindana kwa sababu hatufanani njia. Tuko tofauti. So mimi hata ukiweka mziki wa mwingine hapa na mwingine ukaupeleka kimataifa, wataona kabisa tuko tofauti. Yaani wataona okay, huyu mbona yuko hivi, huyu yuko hivi, wanashindana nini? Labda tushindane kwa nchi kwamba tunaenda tu kuiwakilisha. Huko sasa ni kuwakilisha, sio kushindana. Lakini kusema nani zaidi, hatufanani huko. Tuko tofauti. Ndio maana leo nikwambia tu ukweli.
Best Naso
Ukitoka kwenye mipaka ya nchi ya Tanzania au ukaenda kwenye nchi ambazo pengine ziko jirani, naweza nikasema sio mbali sana, lakini kuna nchi ambazo zimetuzunguka zunguka, utakuta wanamfahamu vizuri Best Naso kuliko ambavyo pengine kuna wasanii wengine wanafanya vizuri zaidi hapa nchini na hawafahamiki. Kwa ni aina tu ya mziki au aina tu ya, mimi nafanya mziki wa Kiafrika. Yaani mziki ambao kama leo sisi unaweza ukaja mziki wa nchi nyingine ukawa hujui hata kinaimbwa nini, lakini ukajikuta tu kuna kitu tu umependa. Ndio mziki ambao mimi nafanya. Kwamba mziki wangu mimi hata kama naweza nikawa ninachokizungumza hakifahamiki, lakini ukienda kwenye nchi za wenzetu, kama hatapenda melody, ataangalia kile ambacho kinatembea kwa maana ya story pale, atagundua huu muziki unamaanisha nini kwa kupitia hivi na hivi, unajua? Kwa hiyo ndio mziki ambao kiukweli kabisa uko Afrika. Afrika kuna mziki wa hivyo. Yaani kama sio story, yes, melody. Na melody za Afrika hazijifichi, ziko tofauti.
Yeah, na ni muziki mzuri sana ambao mimi binafsi naupenda sana. Ndio maana leo kuna mtu anaitwa Lucky Dube amekufa miaka mingi, lakini kwenye maplatform kibao wasanii wengi hatumfikii. Yaani anafanya vizuri kinoma kuliko wanamuziki hadi wa kisasa wa leo. Yani anauza sana na nini, lakini kafa miaka mingi sana. Kwa nini? Kuna mtu kama Michael Jackson, kuna mtu kama Bob Marley, kuna yani hivyo kila mtu akiwa na chake ni rahisi sana kufanya vizuri. Hata kama sio kwa wakati huu, anaweza kufanya vizuri wakati mwingine.
Point moja ambayo nimeinasa hapo na nimepata maswali pia ni kwamba Best Naso hana msanii wa kushindana naye. Kwa nini? Kwa sababu njia ambazo anapita yeye ni tofauti. Tuna wasanii wetu hapa Tanzania ambao wamekuwa kwenye A-list, wamekuwa wakizungumzwa, kuna kina Diamond, kuna Alikiba, kuna Harmonize ambao wamekuwa wakizungumzwa sana kwamba ndio wasanii ambao wanafanya vizuri na ndio wasanii ambao wanaiwakilisha vizuri Tanzania. Best Naso yeye ana maoni gani? Ni kweli? Kwa sababu wewe pia ulichoniambia hapa ni kama unautengeneza muziki wako ubaki kuwa historia.
Yeah, kufanya vizuri kwa Mondi, Kiba, Harmonize ni sahihi kabisa na ni wakati wao. Na ni kweli wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri sana. Na hawafanyi mziki mbaya. Wala si kama hawatengenezi kitu ambacho pengine kitabaki kwa maana ya historia. Ni wakubwa, ni wazuri. Mimi nawapenda. Napenda pia wanavyopambana kufungua milango ya watu wengine. Sababu kufika kwa mbali kunaleta hicho kitu. Kila mtu ana plani zake. Mfano Mondi, Kiba wanafanya vizuri. Lakini wanafanya vizuri pia katika muziki wao ambao wameufanya na wameupa nguvu. Best Naso anafanya vizuri kwenye muziki wake, lakini pia anaupa nguvu kwa kiasi chake. Kinachonitenganisha kidogo na watu hao ni kwamba ukiangalia mimi muziki wangu haujapewa nguvu sana kiukweli, tusipokuwa waongo. Na muziki wangu ukipewa nguvu ni hatari. Yaani nikwambie tu ukweli, muziki wangu ukipewa nguvu, yani ukapewa nguvu kabisa ya promotion ile inayohitajika, ambayo nafikiri nina plani baada ya Mungu akibariki, baada ya wakati kadhaa naweza nikaanza kutafuta watu ambao wako serious, tukafanya hiyo biashara ya kupush zaidi muziki wangu. Muziki wangu mimi una nguvu kuliko muziki wowote. Sitaki kujisifu, lakini acha tu niseme hivyo, kwa sababu muziki wangu mimi wanacheza watu wote. Alafu mimi siwezi tu muziki wangu peke yangu, naweza miziki yote. Unajua kuna, yani mimi naimba kila aina ya muziki. Kuna ngoma mimi unaweza ukaisikia ukasema huyu ni Naso kweli, sio Naso. Kuna baadhi ya watu wananiambia imba huko, kaa huko, lakini nafikiria muziki nikae huko kwa sababu wameshausikia sana. Kwa wanaona kama huko ni pakijanja au ni pazuri ndio nifanye huko, kwa sababu wao wamefanyaje? Wameusikia ule muziki uko promoted sana. Lakini kuna muziki wangu ambao pengine nikiufanya kwangu unaweza ukawa ni mgeni, watu wakaona muziki gani huu, mbona kama mgeni. Ule nikiupa nguvu kwangu mimi ni muziki mkubwa sana kuliko muziki wowote. Yes, kwa hiyo kwa Tanzania tuko wachache sana wenye muziki ambao ukipewa nguvu. Sema unajua shida ya huu muziki wetu ni kwamba wadau pia nao hawajui wafanye nini. Wanaamini tu katika njia za fulani. Ndio maana unakuta kuna mabosi wengi wanaingia kwenye muziki, wanawasupport vijana, lakini unakuta wanamkuta kijana ana kitu chake kabisa, lakini unamwambia hapana, imba bana kama Diamond, au imba kama nani. Unajua wanashindwa kujua kama wanawaua wasanii wao, kwa sababu ukimwambia mtu imbe kama Diamond, na Diamond atakuwa wapi? Acha aimbe kitu chake, ila kikubwa tukiwe kizuri. Hasa akiimba kama Diamond, unakuta ngoma mtu anaifanyia promotion, siku zinazidi kwenda, mtu anatoa hela tu haingizi, unashangaa baada ya muda mdau amekimbia. Kwa sababu sasa yule msanii anaimba kama Diamond hivyo hivyo. Sasa anaimba kama Diamond, wanafanana. Sasa atakuja lini ajulikane yeye ni nani? Umeona? Yaani kwa hiyo unakuta wasanii wengi wanakuwa tu kawaida. Hata kama unakuta kuna watu wamepigiwa promotion ya nguvu lakini wako tu kawaida, yani majina yao hayajaenda sana wala hayako chini sana. Yaani wapo wapo tu wasanii fulani. Sio wale wasanii ambao mtu anampush, mtu anaenda juu. Yaani wamekuwa tu kawaida. Sio kwa sababu nani sijui anabana, ndio inafikia tu mtu wanakuja kuwa na imani za hovyo, wanasema bana sijui nani anaroga, nani hataki mtu aende, si nani anafanya hivi, wao tuna mziki wao. Kuna hizo lawama za kishenzi sana mimi naziona. Hakuna mtu amemzuia msanii kufanikiwa. Hayupo.
Huwezi kufanya vizuri ukaacha kufanikiwa eti kwa sababu kuna Diamond yuko juu au kuna Alikiba yuko juu. Hapana, utafanikiwa tu, fanya tu kitu kizuri. Na kitu kizuri si cha kuiga. Ukiimba kama Diamond, Diamond imbe kama nani? Ukiimba kama Vanny, Vanny imbe kama nani? Ukiimba kama Alikiba, Kiba imbe kama nani? Hatuwezi kufika. Lakini watu wanashindwa kujua kwamba unamkuta mtu ana chake, unakipa nguvu kidogo tu kinaenda. Ndio maana angalia watu wengi waliokuja na ngoma tofauti tofauti, wote yani ambazo zimekuwa ni kama ngeni, wote wamefanikiwa, wote wametoboa. Lakini kuna wasanii wanapigiwa promotion wewe leo kesho, yani wewe ukifungua TV hapo utaona ngoma yake mara 100. Sasa piga picha ngoma yake ile inavyopigwa, kila ukifungua television unaiona. Mimi ngoma yangu ipigwe hivyo, yani kwamba kila ukifungua unaiona, hauwezi kunifananisha. Yani hiyo nimeongea ukweli kabisa wa moyo, na nikwambie tu kweli, wananchi wanajua vitu vizuri. Leo si mtu akikwambia Best Naso afika sehemu fulani anasepa na kijiji ba. Ningekuwa nafanya ngoma mbaya au ngoma ambazo hazina maana, singesepa na kijiji. Nasema na kijiji kwa sababu ninachokifanya watu wanaamini ni chenyewe. Yes, mimi mziki wangu bwana, namshukuru Mungu kwa kweli. Tangu nimeanza umekuwa tofauti, umekuwa wa kwangu wa kwangu na unafanya vizuri.